Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na zoezi la tano, exercise 5. Na katika exercise 5 tutaona kitu ambacho kinaitwa hivi kwa Kiingereza dictation. Dictation, ambapo kuna wengine wanafahamu tayari ni nini baada ya kulisoma tu kwa Kiingereza dictation, lakini kwa asiyefahamu kwa Kiswahili inaitwa imla. Kwa hiyo kama umepita shule ya msingi utakuwa umewahi kukutana na kitu kinaitwa imla, ambapo ni kusomewa halafu wewe unaandika. Kwa hiyo ndivyo nitakavyofanya mimi pia, nitakusomea halafu utaandika. Kwa hiyo utakuwa unasikiliza ninachokisema halafu unaandika. Nitakachokisema ni sentensi za Kiingereza. Kwa hiyo nitakuwa nasema namba 1 na sentensi yake ya Kiingereza halafu wewe unaandika. Nasema namba 2 na sentensi yake ya Kiingereza halafu unaandika. Tutaendelea mpaka sentensi ya 9. Kwa hiyo tuna jumla ya sentensi 9 ambazo tutakiwa usikilize kwa makini ili ujue ipi unaandika wapi. Kwa hiyo namna ya kufanya zoezi ni kuandika namba ya sentensi na sentensi yake ya Kiingereza. Na lengo la haya mazoezi ni kukusaidia kujitathmini wewe binafsi, kwa sababu sentensi zinatokana na masomo ambayo tayari tumeyaona. Kwa hiyo utakuwa unajitathmini kwamba je, mimi kwa kiwango gani nimeelewa masomo au kwa kiwango gani bado sijaelewa. Kwa hiyo utakuwa unaangalia unahitaji kuendelea kujifunza na kufanya marudio kiasi gani. Tuanze basi moja kwa moja na hii dictation au imla. Kwa hiyo nitaanza kusoma sentence kwa sentence, nikianza na sentensi namba 1. Kwa hiyo utasikiliza tu namba ya sentensi na utasikiliza kile ninachokisema afu utaandika. Number 1. Hello. How are you my friend? Hello. How are you my friend? Kwa hiyo unatakiwa uandike hicho nilichokisema. Nitakuwa nasema kila sentensi mara mbili, lakini baada ya kuzisema zote nitazirudia tena mara moja moja kwa haraka zaidi. Twende namba 2, number 2. Where are you? Where are you? Namba 3, number 3. I miss you so much, so I want to see you. I miss you so much, so I want to see you. Number 4. Are you alone or with your family? Are you alone or with your family? Number 5 au namba 5. I want to tell you something about our business. I want to tell you something about our business. Sentensi inayofuata ni namba 6, number 6. Can you get time to talk to me? Can you get time to talk to me? Inayofuata ni namba 7 au number 7. Namba 7. What time can I call you again? What time can I call you again? Twende namba 8, number 8. Number 8 au namba 8. Okay, thank you. Okay, thank you. Twende ya mwisho ambayo ni number 9. Namba 9, number 9. Enjoy yourself. Enjoy yourself. Na baada ya kuwa nimezisoma zote 1 mpaka 9, kitu cha msingi ni kwamba ukiona kama nimeenda kwa haraka, wewe utasimamisha baada ya kuisikia hiyo sentensi, alafu utarudia tena, au utasikiliza mara kadhaa, utarudia tena na tena kusikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue ipi unaiandika wapi. Lakini nataka nianzie mwanzo tena mpaka namba 9. 1. Hello, how are you my friend? 2. Where are you? 3. I miss you so much, so I want to see you. 4. Are you alone or with your family? 5.
I want to tell you something about our business. 6. Can you get time to talk to me? 7. What time can I call you again? 8. Okay, thank you. 9. Enjoy yourself. Kwa bonus nitazisema sasa bila kuzionyeshea mishale, ila nitasoma tena mwanzo mpaka mwisho kwa haraka. 1. Hello, how are you my friend? 2. Where are you? 3. I miss you so much, so I want to see you. 4. Are you alone or with your family? 5. I want to tell you something about our business. 6. Can you get time to talk to me? 7. What time can I call you again? 8. Okay, thank you. 9. Enjoy yourself.